Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu, na mimi huwa nahubiri habari njema ya nyakati hizi za mwisho. Naombeni Wakenya wenzangu mkapate kushare hii video mtakapoitazama, mkaweze kushare na marafiki na majirani na ndugu na jamaa, ili mkaweze kuokoa watu wengi na moto mkali wa jehanamu, kwa maana siku zimekaribia na Baba yetu Yesu Kristo ako karibu kurudi na ufalme wa mbinguni umekaribia. So leo naombeni nikapate kuwafundisha juu ya kuvunja madhabahu. Madhabahu, watu wengi ama Wakristo wengi huwa wanaibiwa na manabii hawa wa uongo. Wakristo wengi huwa wanaibiwa sana wakiambiwa ya kwamba leteni sadaka tuvunje madhabahu, na unapata wanapeleka pesa mingi wanavunja madhabahu na ile hali bado itakuwa pale pale, kwa maana wanavunja madhabahu kwa njia mbaya. Na pia manabii wengi wakati wa nyakati hizi za mwisho ni manabii wa uongo ambao Baba yetu Yesu Kristo aliweza kuwaita kwa njia nzuri na wakaweza kuiacha njia nzuri na wakaenda kumtumikia shetani. Ndio maana hiyo hali haitoki. Hata ukivunja madhabahu, hata ukitumia pesa mingi kiasi gani, ile hali bado inakuwa pale pale. So madhabahu ni za aina mbili. Kuna madhabahu za mababu ama nyanya zetu, na pia kuna madhabahu za wachawi, waganga, na pia kuna madhabahu za hawa manabii wa uongo ambao wanamtumikia shetani. Hizo ni aina mbili ya madhabahu. Na tukiangalia madhabahu za mababu ama za nyanya, hizi ni practices ambazo babu zetu wali practice ambazo hazikumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Labda walikuwa wana practice uchawi, wengine walikuwa wana practice uganga, wengine walikuwa wana practice kuabudu sanamu, wengine pia walikuwa wanafanya wamejawa na kila aina ya dhambi. Unaweza kuwa labda babu zenu ama babu zetu, acha niwaite tu babu zetu, walikuwa wamejawa na kila aina ya dhambi, walikuwa wana practice wanaume wanafanya mapenzi na wanaume wenzao, na kuna wanawake wanafanya mapenzi na wanawake wenzao. Na inapata labda katika wakati wa mababu utapata labda walikuwa na practice kufanya mapenzi na wanyama. So hizo pia ni kind of lahana. Na mtu mmoja katika familia asipoamka na atubu, ile madhabahu itaanza kutesa ile familia. So na pia tuangalie pia madhabahu za waganga. Madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi na madhabahu za hawa manabii wa uongo. Inaweza kuwa nyinyi kama familia mmechukua mganga mkaweza kumpeleka nyumbani kwenu kwa kuzaliwa, na akaenda kuchimbia vitu fulani pale. Akaenda kuchimbia vitu fulani, labda watu walichinja mbuzi wakamwaga damu na wakachimbia mbuzi chini, na inaweza kuwa labda hiyo madhabahu bado inanena juu ya ile familia, kwa maana kwa maneno ambayo yaliweza kutamkwa mahali pale. So na pia kuna madhabahu za hawa manabii wa uongo. Sasa hii msiweze kupeleka nabii wako ama pasta wako nyumbani kwenu kwa kuzaliwa, kwa maana hawa ndio maadui zetu. Wale ambao wananifuatilia video zangu naamini ya kwamba wataweza kuelewa zaidi na zaidi. So naomba ukapate pia kutazama ushuhuda wangu ili ukapate kuelewa siri za hawa manabii wa uongo, jinsi Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifundisha. So waweza kuwa unadhani ni mchawi ambaye anakuroga ama mganga ambaye anakuendea mbio pale kijijini kwenu, kumbe ni huyo nabii wako wa uongo ambaye mko pale, ambaye mnacheka naye, mnakula naye, unamkaribisha nyumbani kwako, kumbe huyo ndio mbaya wako na anataka kukuangamiza, kwa maana wao tayari walishalaaniwa vile maandiko yanasema, vile maandiko yanasema na vile huwa ninafundisha. So kuna wale ambao huwa hawaamini kwamba uchawi upo. Uchawi upo, na haya mafundisho, yeyote atakayesikiliza haya mafundisho ni mafundisho ambayo si mimi ni si kwenda kuyasomea, wala hakuna mtu yote huwa ananiandikia, bali ni Roho Mtakatifu huwa amenifundisha haya mafundisho. Hakuna mtu, wala si kwenda kusomea any Bible school. Baba yetu Yesu Kristo aliweza kuniita na nikaanza kufundisha na kitabu cha Revelation, ambayo hicho ndio kitabu kigumu kuelewa, lakini Baba yetu Yesu Kristo namshukuru sana kwa maana ameweza kukifanya kitabu hicho kikapate kuwa kirahisi kwangu kukielewa. So naombeni mkapate kutubu kwa maana siku zimekaribia, na msiweze.
Na mkapate kujua jinsi ya kuvunja haya madhabahu ambayo yanatesa familia. So wale huwa wanasema ya kwamba huwa siamini uchawi, hakuna uchawi. Uchawi hupo na unafanya kazi. Tukiangalia tunaona baba yetu wa mbinguni alipomtuma Musa ili amuonye Farao awaachilie wana wa Israeli. Baba yetu aliwapiga Egyptians ama wale wa Misri kwa mapigo 10. Tukiangalia Exodus chapter 8 verse 1 mpaka 2, alafu turuke tusome 5 mpaka 6 ili tukapate kuelewa zaidi wale ambao huwa wanaona ya kwamba hakuna uchawi. Then the Lord said to Moses, "Go to the king and tell him that the Lord says, let my people go so that they can worship me." Kwa njia ya Kiswahili inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. If you refuse, I will punish your country by covering it with frogs. Tena kama akikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. The Lord said to Moses, tell Aaron to hold out his walking stick over the rivers, the canals, and the pools, and make frogs come up and cover the land of Egypt. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Verse 6 inasema, so Aaron held it out over all the water and frogs came out and covered the land. Basi Haruni akaunyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu wakaifunika nchi ya Misri. Verse 7 inasema, but the magicians used magic and they also made frogs come up on the land. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na hao vyura wakakwea juu wakaifunika nchi ya Misri. So kile ambacho kiliweza kuwashinda waganga, ukisoma maandiko, ni kuleta chawa. Hiyo ndio iliweza kuwashinda. So uchawi upo na unafanya kazi. So madhabahu, naombeni mkapate kujua ya kwamba madhabahu yanavunjwa kwa njia ya kutubu peke yake, kutubu ama kuconfess dhambi zako. So tukiendelea utaweza kujua jinsi yanaweza kuvunjwa na kuishi maisha matakatifu. Hivyo ndio utaweza kuvunja madhabahu ambayo inasumbua ukoo wenu ama familia yenu. Tukiangalia Exodus chapter 20 verse 5 to 6 inasema, do not bow down to any idol or worship it, because I am the Lord your God and I tolerate no rivals. I bring punishment on those who hate me and on their descendants down to the third and fourth generation. So Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5 tusome hadi wa 6 inasema, usivisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nitawapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. But I show my love to thousands of generations of those who love me and obey my laws. Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. So labda babu zetu walikuwa wana practice hayo mambo mabaya ambayo nilitangulia kusema, na hakuna mtu wa familia ambaye aliweza kusimama na kutubu kwa ajili ya ile familia. Ndio maana madhabahu inasimama na inatesa watu. Labda baba yetu wa mbinguni aliweza kukasirika na akaacha watu wafanye jinsi wanavyotaka wenyewe. Je, baba yetu anapokuacha wewe utakuwa wapi? It's like baba yetu akikuacha, it's like amekulaani. So utakaposimama ama mtu yeyote katika familia atubu kwa ajili ya wenzake ama katika ile familia yetu, baba yetu wa mbinguni ataweza kuhurumia hiyo familia na ataweza kuiponya hiyo familia. So usiibiwe tena na hawa manabii wa uongo wanapokuambia leta 20,000 ama leta 50,000 ukuje uvunje madhabahu. So tuendelee.
Aina hizi ya madhabahu kuna kuabudu ama kutumikia miungu wengine. So kutoka kwa babu, nyanya zetu, hivyo vile nilivyosema. So vunja madhabahu ya babu kwa kutubu, uvunje pia madhabahu ya nyanya kwa kutubu, vunja madhabahu ya baba yako ama let's say wazazi wako kwa kutubu peke yake. Kutubu, wale hawajui maana ya kutubu ni kuconfess dhambi zako, na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kuiponya ile familia. Tukiangalia katika kitabu cha Judges chapter 6 verse 22 to 23, alafu turuke tusome chapter 25. Judges chapter 6 verse 22 to 23, alafu turuke tusome 25. Hapa malaika mtakatifu alimtokezea Gideon na akamwambia avunje madhabahu ya babake ambaye alikuwa anatumikia mungu wa Baal. So tukiangalia vile maandiko yanasema, inasema Gideon then realized that it was the Lord's angel he had seen, and he said in terror, "Sovereign Lord, I have seen your angel face to face." So kwa njia ya Kiswahili inasema Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, he Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. But the Lord told him, "Peace, don't be afraid, you will not die." Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Verse 25 inasema, that night the Lord told Gideon, "Take your father's bull and another bull, 7 years old, tear down your father's altar to Baal and cut down the symbol of the goddess Asherah, which is beside it. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa pili wa miaka 7, kaiangushe madhabahu ya Baali aliyo naye baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. So hapa tunaona ya kwamba maandiko yanasema sadaka ya baba yetu wa mbinguni, maandiko yanasema sadaka ya baba yetu wa mbinguni haichanganywi na mashetani. So inaweza kuwa wewe hapo kanisani hujui madhabahu ambayo unaitumikia ni ya baba yetu wa mbinguni ama ni ya kishetani. Naombeni msiweze kutoa sadaka kwa hizi madhabahu za kishetani ama kwa nabii wa uongo vile huwa nimefundisha katika video zangu zingine. Inaweza kuwa labda unatoa sadaka kwa njia ambayo haifai, unatoa kwa sadaka yako kwa madhabahu haya ya kishetani. Ndio maana baba yetu wa mbinguni hapendezwi na sadaka yako. So hata ukitoa unaona labda baba yetu wa mbinguni amenyamaza, kumbe wewe ndio unatoa sadaka kwa njia mbaya. Watu wengi wanajua sadaka. Katika hayo makanisa utapata saa zingine wanaangusha sadaka chini. Saa zingine hata unaona pasta anakanyaga sadaka yako, au ni watu ambaye wanajua baba yetu wa mbinguni aliwalaani. So tunaona wana wa Eli, wana wa Eli wawili waliweza kuuliwa na baba yetu wa mbinguni kwa kutokuheshimu sadaka. Na we Mkristo labda unajua maandiko na ukiambiwa fanya hivi unafanya, ni wakati wako wa kufunguka macho na kujua siri za hawa manabii wa uongo. Utawajua kwa matendo yao. Utapata wengine saa zingine wanatukana watu, wanawapiga watu, hata hawaogopi kutukana mbele ya watu. Huyo ni mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu. Jueni ya kwamba Roho Mtakatifu akai mahali pachafu. Utapata na pasta wako amevalia trouser na ana prophesy, anakwambia mambo ambayo yatakuja. Roho Mtakatifu aishi mahali ambapo ni pachafu. Utakatifu unaanza kutokea nje na mpaka ndani ya moyo wako. So wale ambao wanasema Baba yetu wa mbinguni haangalii roho, hatazami mavazi, anaangalia roho. Tunafaa tuishi maisha matakatifu kutoka nje mpaka ndani ya mioyo yetu, ili Baba yetu wa mbinguni akaweze kutuokoa. Naombeni pia nikapate kuwaita wale ambao mimi acha niwatolee mfano. Nimekuwa nikifanya sales and marketing na watu wengi nilikuwa natembea kwa vijiji vingi sana. Watu wanaweza dhania ya kwamba Kibera ndio slum peke yake ambayo iko Nairobi, lakini watu wanaishi maisha ya kuteswa na shetani. Mimi naishi Mombasa, Na unapotembelea katika hizi manyumba, hapo ndio unaweza jua ya kwamba watu wanateseka. It's like shetani aliwaeka kila mmoja katika kaburi lake. Utapata huku ni Mombasa na sometimes kuna kuaga na joto na watu wanaishi single room. Hiyo nyumba saa zingine choo zinatoa harufu, na saa zingine shetani labda mtu ako na fan kwa nyumba, lakini badala awashe ile fan, unasikia mtu anakwambia ya kwamba ukiwasha fan utashikwa na ugonjwa. Unapata tena mtu anakaa, it's like anakaa kwenye kakaburi kake, lakini huyo mtu hataki kubadilika. Ni wakati wa kubadilika na msikilize haya mafundisho ili Baba yetu wa mbinguni akaweze kuwaokoa. Na ndio hawa watu wengi sana wamenyanyaswa katika haya makanisa ya manabii hawa wa uongo. Manabii hawa wanaibia mpaka wajani, wanaibia mpaka mayatima. Utapata katika makanisa yao kumejawa na kila aina ya michango. Utapata leo mnaambiwa changieni pasta, mnunulieni gari, mchangieni pasta, mnunulie mafuta, changieni pasta, mnunulie chakula, changieni michango imejaa ya kila aina. Na mfungue macho wakati mwingine mnachangishwa pesa, mnaambiwa ya kwamba watu wanajenga kanisa na hiyo kanisa utawaiona ikijengwa. Ama utapata labda kanisa inabadilishwa tu kwa namna kidogo, alafu pesa zingine wanatia mifukoni. So ni wakati wa kufungua macho juu ya hawa manabii wa uongo na waache kuibia Wakristo ambaye wanapotea ama wale maskini ambaye wanadhulumiwa. Mimi nimekuwa nikitembelea makanisa ya makanisa mengi na Baba yetu wa mbinguni aliweza kunionyesha makanisa ya manabii hawa wa uongo. Sasa ni wakati wa kuwa na imani na kuishi maisha matakatifu ili Baba yetu wa mbinguni akaweze kukutetea, kwa maana hawa ndio maadui zetu, hawa ndio maadui zetu. Na so acha tutoe mfano wa hizi unaweza pata, tutoe mfano wa madhabahu. Inaweza pata katika ukoo wenu vifo haviishi. Unaweza pata katika ukoo wenu kuna ugonjwa mmoja ambao unaua watu. Kama ni kansa, hiyo familia utapata kutoka kwa babu aliuliwa na kansa, nyanya aliuliwa na kansa, katika babako ameuliwa na kansa, brathako ama ndugu yako let's say ako na kansa. So hizi ndio madhabahu ambazo wewe unafaa uamke utubu kwa ajili ya ile familia ili uweze kuokoa. Baba yetu wa mbinguni akaweze kuokoa familia yote. Inaweza kuwa labda kuna madhabahu ya pressure. Unapata watu kwenu wako na pressure, wengine labda wako na kisukari, wengine wako na ugonjwa kama kifafa. Unapata kama wengine wako na pumu inaitwa asthma. Unapata katika familia hizo magonjwa hazikosekani. So ni wewe ambao unanitazama, naomba ukapate kuamka na ukaweze kutubu, kwa maana ushajua kile ambacho kinamaliza familia, na ukaweze Baba yetu wa mbinguni akaweze kuokoa familia yenu yote. Inaweza kuwa labda vifo haviishi kwenu. Utapata kila mwaka unapata kwenu watu wanazikana na amjui ni nini ambayo inakula familia. Inaweza kuwa labda ni hizi madhabahu ambazo babu zenu walikuwa wana practice na hakuna mmoja ambaye ameweza kutubu juu ya hizo madhabahu. Tuangalie madhabahu za wachawi, huwa zinaenda na ngazi. Kuna wachawi, kuna waganga na kuna hawa manabii wa uongo. So nadhani hizo nilikuwa nimeshafundisha. So msiibiwe tena na hawa watu. Tukiangalia Second Corinthians chapter 11 verse 14 inasema, well, no wonder even Satan can disguise himself to look like an angel of light. Maana shetani mwenyewe hajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Hapa maandiko yako wazi na tujue ukweli huu wa manabii hawa wa uongo. Second Corinthians chapter 11 verse 13 inasema, those men are not true apostles. They are false apostles who lie about their work and disguise themselves to look real apostles of Christ. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristu. So hata maandiko yamewataja sana hawa manabii wa uongo. Tukiangalia Second Peter chapter 2 verse 3 inasema, in their greed Those false teachers will make a profit out of telling you made up stories for a long time now. Their judge has been ready and their destroyer has been wide awake. So acha tu translate na Kiswahili inasema, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii wala uvunjifu wao hausinzii. Wala uvunjifu wao hausinzii. Wacha tuache hiyo. So hawa manabii wa uongo wanaweza kuwa watakuja watunge mambo yao, waseme mchawi wako ametoa 20,000, ametoa sacrifice, na wewe uko hapa kanisani hakuna sacrifice yenye unatoa. So utajipata wewe Mkristo uko pale unaanza kusononeka, unasema hata na mimi niende nikauze mbuzi yangu nikuje nitoe sadaka, ama utapata unaibiwa pesa nyingi. Kuna watu ambaye wanavunja madhabahu hizi kwa pesa nyingi sana. Inaweza kuwa Sunday moja pastor anasema next Sunday ni siku ya kuvunja madhabahu, na utapata wewe Mkristo unaibiwa bila kujua. So naomba ukaweze kufunguka macho na ukaweze kutubu, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kuwasaidia. So tukiangalia Judges 6, chapter 6 verse 25 mpaka 26 inasema, That night the Lord told Gideon, take your father's bull and another bull 7 years old. Tear down your father's altar to Baal and cut down the symbol of the goddess Asherah, which is beside it. Build a well-constructed altar to the Lord your God on top of this mount. Then take the second bull and burn it. Burn it whole as an offering using for firewood. The symbol of Asherah you have cut, the symbol of Asherah you have cut down. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 hadi 26 inasema, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, uiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera iliyokatwa. So Baba yetu wa mbinguni aliweza kumwambia Gideon akaweze kuconstruct altar ingine ili akaweze kumtolea Baba yetu wa mbinguni sadaka. So usiweze kutoa sadaka kwa madhabahu za kishetani. Naomba acha niwafundishe, nitaweza kuwafundisha jinsi ya kutoa sadaka, jinsi ya kutoa sadaka. Tukiangalia jinsi ya kutoa sadaka, ile siku yako unataka kutolea Baba yetu wa mbinguni sadaka, Baba yetu wa mbinguni atakapowaponya familia yenu, hiyo siku naomba ikapate kuwa siku takatifu, na usiweze kutoa sadaka yoyote kwa njia ya paybill ama kwa M-Pesa. Ndio utaweza kutumia M-Pesa yako, lakini kumheshimu Baba yetu wa mbinguni, toa sadaka yako hata kama pesa iko kwa M-Pesa, itoe, iweke kwa bahasha vizuri, iombee kwa imani, then tena kwa heshima Baba yetu wa mbinguni, enda utolee Baba yetu wa mbinguni sadaka. Labda unaweza toa sadaka kwa watu ambaye hawajiwezi, unaweza toa sadaka kwa maskini, unaweza toa kwa vilema, unaweza toa kwa viwete, unaweza toa kwa orphans ama wajane. So sadaka yako ikapate kuwa ukaweze kuitoa kwa njia ya takatifu. Na labda kuna mtu wa kwenu ambaye amekuwa akiteseka, pia unaweza kuwa unamsaidia yule mtu wa kwenu kwa kutoa sadaka yako na kumsaidia yule mtu wa nyumbani kwenu. Sasa ni wakati wa kuishi kwa upendo, kwa maana upendo hupunguza wingi wa dhambi. So ni wakati wa kuishi kwa upendo, na naamini ya kwamba Baba yetu wa mbinguni ataweza kupokea sadaka yako na ataweza kukutoa kwa hizi madhabahu. Right? So usitoe sadaka yako tena katika madhabahu za kishetani. Na nikiwatolea ushuhuda kidogo ama testimony yangu, mimi kwetu kulikuwaga na ugonjwa mmoja ambao unaua watu.
Unapata nilisikiaga nyanya alikufa na huo ugonjwa, ikafata wazazi wangu walikufa na hiyo ugonjwa. So hii ni testimony ambayo nakutolea ili wewe ukaweze kuwasaidia wenzako na ukaweze kuwatoa katika hizi madhabahu kupitia maombi na kutubu. So kwetu kuna huo ugonjwa ambao ulikuwa unaua watu, kwa maana kwetu watu walikuwa wameanza kukufa wakifatana. Lakini mimi nilipookoka, namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana kwa maana nilianza na kutubu. Nilikuwaga na tubu, naandika dhambi zangu chini mpaka wakati Baba yetu Yesu Kristo aliweza kusema na mimi na akaniahidia ya kwamba amenisamehea dhambi zangu za kitambo. So nilikuwaga na tubu na Baba yetu wa mbinguni aliweza kutusaidia. Na kwetu tuko na muda mrefu sana sasa bila kulia wala kuomboleza wala kukutana kwa mazishi. So huo ndio ushuhuda wangu. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana kwa maana ameweza kuikomboa familia yangu. So labda kuna madhabahu ambayo labda yanawasumbua katika familia yenu, njia ni kutubu, na after ushatubu usisahau kumtolea Baba yetu wa mbinguni sadaka, na naamini Baba yetu Yesu Kristo ataweza kuzidi kuwapigania katika safari hii ya mbinguni. Ni hayo kwa leo. Baba yetu wa mbinguni awabariki.